Tu kiti chako cha muujiza na umwambie jirani yako uliyeketi karibu naye, mwambie leo ni siku yangu.
Yangu.
Kikubariki na wa pili, mwambie leo ni siku yangu.
Ni siku yangu.
Na mwingine mwambie leo ni siku yangu.
Yes, leo ni siku yangu.
Na mwingine tena mwambie leo ni siku yangu. Na hata kama unaona uko peke yako, kuna kiti pale amekalia malaika, mwambie leo ni siku yangu. Na mwingine mwambie leo ni siku yangu. Na mwingine mwambie leo ni siku yangu. Mwambie tena leo ni siku yangu. Mwambie tena mwingine leo ni siku yangu. Yes. Na ukigeukia kiti ukieleze kwamba leo ni siku yangu. Umeniketisha muda mrefu kwenye maisha haya, lakini leo ni siku yangu. Mwambie tena huyo kiti, mwambie leo ni siku yangu. Kama ni Asheri, mwambie leo ni siku yangu. Sitakaa mahali padhaifu, ila nitaketi mahali pa kuinuliwa na mahali pa baraka. Na leo nafanya mageuzi kwenye kiti hiki ya kwamba kitakuwa kiti chenye connection, muunganiko na kiti cha enzi kwa mafanikio na kwa furaha.
Kwa mafanikio na kwa furaha.
Sio kiti cha maradhi wala magonjwa.
Sio kiti cha maradhi wala magonjwa.
Na leo kiti hiki kitasafiri kwenye ulimwengu wa roho na maisha yangu, kikiniinua kwa ibada za udhihirisho.
Na leo kiti hiki kitasafiri ulimwengu wa roho na maisha yangu, kikiniinua kwa ibada za udhihirisho.
Sema amen.
Amen.
Alafu keti.
Yes.
Kila siku ni mpya machoni pa Bwana.
Amen.
Na siku zinatofautiana.
Amina.
Na haiwagi.
Sawa.
Hata ukija kusherekea siku yako ya kuzaliwa, haiwagi siku ile ile.
Kabisa.
Inakuwaga ni nyingine, lakini unajaribu kuifananisha na ile siku uliyozaliwa.
Amen.
Tarehe zinaweza kufanana.
Ndio.
Lakini siku hazifanani.
Kabisa.
Tarehe zinaweza kufanana.
Ndio. Yes.
Na masaa yanaweza kufanana.
Ndio. Kabisa.
Lakini siku hazifanani.
Amen. Amen.
Kwa nini?
Ndio.
Ukiangalia tarehe 30 zipo nyingi.
Kabisa.
Lakini zote hazikuangukia Jumanne.
Kabisa.
Kuna iliyoangukia Jumatatu.
Ndio.
Kuna iliyoangukia Jumapili.
Yes.
Na kuna iliyoangukia Jumatano.
Kabisa.
Tarehe zinaweza kufanana.
Kabisa.
Kuna siku
Ndio.
uliumia.
Kabisa.
Na kuna siku uliugua. Na kuna siku ulilala njaa.
Ndio.
Lakini sio leo.
Amina.
Biblia inasema
Ndio.
kila siku ni mpya machoni pa Bwana.
Amina.
Haisemi kila tarehe ni mpya machoni pa Bwana.
Hapana.
Inasema kila siku ni mpya machoni pa Bwana.
Ndio. Amen.
Haisemi kila mwezi ni mpya machoni pa Bwana.
Hapana.
Inasema siku. Lakini Biblia inasema yale masaa, majira
Ndio.
yanaweza kufanana. Lakini sio siku ikafanana.
Amen.
Tuko hapa leo kwa sababu ya siku iliyo tofauti na siku za maumivu.
Yes.
Amen.
Amina.
Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume kwamba kwa majira yale yale Mfalme Herode akaona inampendeza, akamkamata mmoja wa mitume anayeitwa Petro, akamweka gerezani ili pia akamchinje kama alivyokuwa amemchinja Yakobo.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Majira yale yale.
Yale yale.
Biblia inasema hivyo, kwa majira yale yale.
Yes. Yale yale.
Manake yale majira yalikuwa yamefanana, lakini siku haikufanana.
Ndio. Kabisa.
Alikamatwa leo ili afananishwe na ile siku ya kesho.
Ndio.
Kwa hiyo alitiwa mikononi mapema, pengine ilikuwa Jumatano, ikafanana na ya Yakobo, ikafanana na ya Yohana.
Ndio.
Ikawa na Petro naye amekamatwa Jumatano.
Yes.
Yohana pengine alichinjwa au Yakobo alichinjwa siku ya Alhamisi.
Ndio.
Alipokuwa amekamatwa kwa majira yale yale ili achinjwe kama Yakobo, kama Yohana, lakini Jumatano ile ile ilikuwa ni majira, ila saa 6 usiku siku ikapinduka, ikawa ni Alhamisi ambayo kwa Yakobo ilisoma mauti, kwa Petro akashuka malaika akagonga ubavu wa Petro akamwambia, inuka upesi, inuka upesi, inuka upesi.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Amina. Amina, amina. Amen.
Siku wakati mwingine anakufa, wewe hautakufa.
Ndio. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Majira yale yale yaliyomuingiza babu yako kwenye hatia na yanakutafuta, majira yale yale yaliyoangamiza familia kwa umaskini yanakutafuta, majira yale yale waliokufa wale kwa ajali yanakutafuta, lakini siku itakuwa tofauti na itakuwa ni mpya na hautapatikana.
Yale yale. Ndio. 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 Amen. Amen. Kabisa.
Mnaelewa kwenye hii revelation?
Amina, amina.
Mnaelewa kwenye hii revelation, Pastor Margaret?
Amen.
Unaweza ukaona ukoo umekwamia eneo, mababu na mababu, familia mtu haolewi, hawafanikiwi, wakinunua tu baiskeli ni muujiza wa ukoo mzima, kwa sababu kuna majira yale yale ambayo yule mfalme, ule mzimu mkuu ulimkamata babu yake ukamuua, na huyu anaitwa jina hilo hilo la ukoo, lakini wanaweza wasife siku tofauti za kufanana, kwa sababu Biblia inasema kila siku inayoenda kwa Bwana ni mpya.
Amen, amen. Ndio. Ndio. Amen.
Haleluya, ni mpya.
Amina.
Kwa nini ni mpya?
Yes.
Kwa sababu Mungu anapoicreate siku anafanya mambo mapya.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo kama kuna siku ilileta kesi, basi kuna siku ambayo itakuwa mpya, italeta furaha.
Ndio. Yes. Amina, amina.
Amen.
Amen.
Mmenielewa vizuri?
Amina.
Mmenielewa vizuri?
Amen.
Yeah, nataka tutulie hapo. Nilisema leo nataka kufundisha kuhusu mambo ya uchumi, na Bwana alikuwa amenipa maandiko 107 kwa ajili ya kumsukuma mtu kwenye baraka ili afanikiwe.
Amen. Amina.
Maandiko au mistari 107.
Yes.
Lakini leo asubuhi Bwana akabadilisha, akaniambia hapana, nahitaji watu wachache watakaohama sehemu fulani wakafanya kitu kipya kwenye siku mpya.
Ndio. Ehe. Amen. Amen. Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Lakini watu hawa wanagrediwa. Haleluya.
Yes.
Watu hawa wanagrediwa, hawawi kama wale.
Ndio.
Niombe shemasi mmoja achukue viti vile vya light green vile pale, alafu avipange pale kama saba.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Vipangwe viti kama saba. Alafu leo pia nitawapa hesabu moja, lakini nafikiri nitaitoa Jumapili kwenye akili timamu.
Ndio.
Kuna mtu mmoja alikuwa anamiliki shilingi 10,000.
10,000.
Alafu akawa anadaiwa 20,000.
Ndio.
Alafu kuna mtu mmoja yeye alikuwa na hiyo hiyo 10,000.
Ndio.
Walipokutana kila mmoja alikuwa anadaiwa 20,000 na mwingine anadaiwa 20,000 na mwingine anadaiwa 20,000.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu katikati yao wakawa na 10,000. Alafu Walivyoanza malipo, ile 10,000 ilivyozunguka kwenye wingu la Mungu, wakajikuta ile 10,000 imemaliza deni la 60,000.
Ndio. Ndio. Amina, amina.
Ni ajabu.
Kabisa.
Ni ishu moja hii na kueleza utaishangaa.
Yes.
Huyu anadaiwa 20 na huyu anadaiwa 20 na huyu anadaiwa 20.
Ndio. Ile ile. Yes.
Alafu kati yao mmoja akawa na 10,000. Mchezo uliotokea 10,000 ikafuta deni la 60,000.
Amen, amen.
Ndo kitu unaenda kufanyiwa mchana wa leo.
Amina, amina.
Na ilikuwa ni salama.
Kabisa.
Alipofuatwa wa kwanza akaulizwa unadaiwa shilingi ngapi? Akasema nimemaliza deni.
Kabisa.
Akafuatwa wa pili, na wewe unadaiwa shilingi ngapi? Akasema nimeshamaliza deni.
Tayari.
Akafuatwa na yule mwingine akasema na mimi nimeshamaliza deni. Alafu 10,000 ikabaki pale ilipotokea.
Tayari. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Ndiyo Mungu anachoenda kufanya kwenye maisha ya mtu fulani hapa, na hasa yule ambaye amedharaulika sana na yule mwenye madeni mengi.
Amen. Amina, amina. Yes. Ndio.
Kuna jinsi utaushangaa mkono wa Mungu.
Amina, amina.
Haleluya.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kuna vitu fulani ambavyo lazima tuvielewe, alafu tulazimike kuviishi.
Yeah. Amen.
Inapendeza.
Yes.
Kwa hiyo umemwambia jirani yako kwamba leo ni siku yangu?
Ndio.
Kwa nini? Kwa nini umemwambia? Kwa nini umemwambia leo ni siku yako? Kwa nini? Mmoja asimame tu atusaidie. Kwa nini umemwambia leo ni siku yako? Watu kadhaa wanyoshe mkono. Kwa nini umemwambia leo ni siku yako? Yaani wewe umemwambia jirani yako kwamba leo ni siku yako. Yaani jirani ndio umemwambia wewe kwamba leo ni siku yako. Karibu mzee Raymond. Amen.
Amen.
Mpe mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimemwambia leo ni siku yangu kwa sababu ni siku iliyoamuliwa na Bwana mimi kuwepo kwenye madhabahu hii.
Amina. Amejaribu.
Amen.
Amejaribu. Amen. Mwingine? Haya. Tuanze na wakatikati. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ni siku mpya. Leo ni siku mpya machoni pa Bwana katika maisha yangu.
Amina, amejaribu. Mwingine alikuwa amenyosha hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwingine? Amina.
Leo ni siku mpya katika maisha yangu, Mungu ameifanya.
Ndio.
Ninaamini Mungu pia ana kitu kipya kwa ajili yangu.
Aha, mmefanana, mmejaribu. Mpe binti yangu mmoja yuko pale hapa katikati.
Yes.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Leo ni siku mpya na ya tofauti kwa sababu tumeishi kwenye siku za nyuma zikiwa na tarehe, zikiwa na miaka, lakini kwa leo ni siku ya tofauti kwa sababu ina ukombozi na kufunguliwa kwa namna nyingine kabisa.
Amejitahidi lakini hajapatia vizuri.
Amen.
Mpe Bwana makofi. Haya, mwingine hapa alikuwa ameinua, mwingine waliinua huku.
Amen.
Mpe kijana wangu pale, mwanangu yule. Alafu rudi kwa Jonathan, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo ni siku ya mabadiliko kwenye maisha yangu.
Leo ni siku ya mabadiliko kwenye maisha yako.
Amen.
Amejitahidi kujaribu.
Yes.
Jonathan pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo ni siku yangu kwa sababu ninaenda kuhamishwa katika hali hii niliyoko nayo kwenda katika hali nyingine ya tofauti ambayo ni hali ya juu.
Ndio. Ndio. Umejaribu kidogo, mpe Bwana makofi.
Amen. Amen.
Makofi asikose.
Amen.
Mwingine nataka wawili wa mwisho.
Yes.
Asante. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimesema leo ni siku yangu kwa sababu natarajia jambo jipya kwa Bwana.
Amina. Umejaribu kama wale, pigia Yesu makofi.
Amen.
Margaret pale naye alikuwa amenyosha, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo ni siku mpya kwangu kwa sababu ni siku ya tofauti na siku hazifanani.
Ndio. Amina, amejaribu kidogo. Natoa ofa wa mwisho, wa mwisho natoa ofa. Mpe mamalize kule mwisho. Amen. Yaani ni kama mnajibu sawa, lakini kama sawa hivi lakini bado.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Leo ni siku yangu na kwenda kupokea afya njema, kibali na mafanikio.
Ndio. Ni vile vile tu kama wale wengine umejaribu lakini hujapatia. Pigia Yesu makofi tena.
Amen.
Haya, mwingine wa mwisho tena, wa mwisho.
Anaweza akachota baraka, mpe mama wa Morogoro pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Leo ni siku yangu.
Ndio.
Kwa sababu Mungu ananihamisha sehemu ambayo nilikuwa na shida sana, naenda mahali pa juu.
Ndio vile vile walivyojibu, umejaribu kidogo lakini bado. Haya. Nani kiherehere wa mwisho? Kiherehere ambaye anaweza akajaribu kiherehere. Haleluya. Ametokea kiherehere yule pale, mpe Bwana makofi kabla hajasema.
Amen.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo ni siku yangu sababu siku hazifanani.
Amejaribu kidogo, ni kama vile haya, kiherehere wa mwisho ndo naye amejaribu. Aha, kuna mwingine pale wa mwisho tena. Wanajaribu, majibu yote ni sawa lakini sio lililokusudiwa.
Leo ni siku yangu.
Amina.
Leo ni siku yangu kwa sababu nimekusudia siku ya leo kupata kitu ambacho kiko madhabahuni hapa.
Haya. Margaret, niandikie hilo, lilikuwa ni swali langu, si ndio? Kwao. Haya, nimeulizaje? Yes, Mzee Raymond mpigieni makofi. Amenukuu. Apelekewe mic ya nukuu alivyoandika. Napenda watu kama hawa.
Yes.
Na leo mwanangu nalamba teni hapa.
Nimeandika hivi.
Ndio. Unajua anayeandika ana
Kwa nini leo nimemwambia jirani yangu kwamba leo ni siku yangu?
Haya, si unaona eh? Si mmeelewa? Ndio lilikuwa swali letu. Asante.
Yes.
Teni yako ipo. Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Kwa hiyo
Ndio.
tulimwambia jirani kwamba leo ni siku yangu, si ndio?
Yes. Ndio.
Na nikauliza kwa nini umemwambia leo ni siku yako? Kwa sababu naenda kufanikiwa, kwa sababu. Lakini wote kabisa kiukweli mmekosea. Tena kosa kubwa yani la masikio kabisa, kama ni kule shuleni ni yai lile alafu linawekewa masikio. Unajua kwa nini?
Ndio.
Nyinyi mmeamrishwa kusema.
Hey. Umeona?
Mimi ndio nimewaambia umwambie jirani yako leo ni siku yako.
Ndio. Yes.
Nisingesema.
Hapo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jibu ilitakiwa hivi: nimemwambia leo ni siku yangu kwa sababu umeniambia nimwambie.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni simple answered.
Yes.
Amen. Ni kweli kabisa inaweza kuwa siku yako ya kuhama, lakini hukuja unaijua hiyo. Au nimekosea? Mimi ndio nimekuhamasisha wewe umwambie, yani umtangazie. Yani mimi nimeleta unabii kwako, alafu na wewe ukamshuhudia. Sasa tuchukue, tulikuwa ibadani, alafu tumetoka na neno tunaenda nyumbani, si ndio?
Ndio. Yes. Amen.
Unamkuta jirani yako aliyekuwa amekudharau na yule mwingine na yule mwingine, unamsalimia, alafu unamwambia namshukuru Mungu leo ni siku yangu. Haleluya. Kwa sababu ndio umebeba lile nini, agizo la kiungu.
Amen. Yes. Amen.
Lakini we kama wewe ulikuwa huna taarifa yoyote.
Kabisa.
Wewe ulijua ni Jumanne tu. Ningekuuliza ungesema leo ni Jumanne. Ningekuuliza ungesema leo ni tarehe. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Mwaka gani ungesema 2025 leo. Lakini huwa kuna mbinu za maswali kwa walimu.
Yes.
Na kuna mbinu pia. Hakuna mbinu za majibu. Mbinu huwa ziko kwenye maswali.
Yes.
Alafu majibu huwa hayana mbinu.
Kabisa.
Majibu huwa yanatolewa. Iwe mtu amekosea, amepatia, lakini lazima anakuwa amefanyaje? Ametoa jibu.
Ametoa jibu.
Haleluya. Lakini kwenye maswali ndiko kuna nini?
Amen.
Kuna mbinu. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sasa nataka tufundishane. Ibebe tu hiyo kwamba leo ni siku yangu, si ndio?
Amen. Amina.
Yaani sasa ni we mwenyewe na baadaye utajisemea hata kwenye maombi kwamba leo ni siku yangu. Haleluya. Ni kama mtu ambaye umezoa bingo la pesa nyingi leo, hata ikifika kesho unazitumia kwa furaha, lakini unasema hizi hela Nilizipata lini?
Amen.
Jana. Ilikuwa ni siku yangu. Haleluya. Asa neno ukilidaka namna hiyo lazima likasababishe vurugu mtaani.
Amen. Amina, amina.
Hamjanielewa ninachosema?
Amen, amen.
Lazima likatoe majibu hata kwenye biashara, kwa sababu ni unabii ambao unaenda kuthibitika.
Yes. Amina. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Basi naona Kasembo ana hamu sana ya kusoma Biblia, lakini bado muda wake.
Ndio. Twende sawa.
Haleluya.
Amina.
Nilinukuu andiko nikasema hivi, ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaiita jina lake Yehova Shalom.
Ndio. Yes.
Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nimenukuu, lakini nitakwambia na nitakupa maelekezo.
Yes.
Sasa hiyo ilikuwa ni kifungua kinywa. Sasa tunaenda kuzungumza.
Naam.
Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Gideon alitoka eneo fulani, halikuwa zuri sana kwenye mfumo wa ukoo wake, na babu zake hawakuwa na rekodi nzuri, na maisha yao hayakuwa mazuri, lakini nchi yao ilikuwa ni nzuri, lakini palikuwa na makataba ambayo yalisababisha wafeli.
Ndio. Yes. Yes. Kabisa. Ndio.
Naongea na mtoto mmoja hapa katikati yetu ambaye ni mtoto wa maskini, kwa sababu injili ni uwezo wa Bwana uletao wokovu, na Yesu alikuja kuwatangazia habari njema.
Ndio. Yes. Njema.
Sasa kanisa linamfaa sana mtoto wa maskini, yaani mtu aliyezaliwa mazingira yasiyo na majibu mazuri, ndio kanisa linamfanya kwenda kuwa mkuu sana.
Amen. Yes.
Unajua Yesu alikuwa mtoto wa fundi seremala, alafu yule fundi seremala hakuwa maarufu pale.
Amina. Kabisa.
Yeah, alikuwa ni mtu fulani fulani anachonga chonga stuli bawa na mizozo kibao, lakini Yesu alizaliwa pale kwa huyo maskini. Kwa hiyo utakuta kanisa ni rafiki sana na mtoto wa maskini,
Amen. Amen.
ili mtoto huyu wa maskini awe ushuhuda kwa watoto wote wa matajiri.
Ndio. Amina, amina.
Rekodi yake ni mtoto wa maskini, lakini maisha yake atakaa na matajiri.
Ndio. Kabisa. Ndio. Amina.
Mnaelewa ninachokisema?
Yes.
Rekodi, historia ni mtoto wa maskini, lakini makazi yake na maisha yake yanakoelekea atakaa na matajiri.
Ndio. Ndio. Kabisa. Yes. Ndio, ndio. Hallelujah.
Kanisa ni rafiki na mtoto wa maskini.
Yes. Ndio. Amina.
Ndio maana kanisa linaheshimu sana neno ushuhuda.
Ndio. Yes. Amina.
Yesu alikuwa mtoto wa maskini
Yesu. Kabisa.
katika mwili alipozaliwa, mtoto wa maskini.
Ndio. Yes.
Katika roho alikuwa ni trillionaire, na baba yake ni trillionaire, lakini kuzaliwa ni mtoto wa maskini.
Ndio. Amen. Ndio. Amina, amina. Ndio. Kabisa.
Haleluya. Kwenye ufalme ni wa vyote, lakini alivyotokea mwilini ili akae kanisani akawa mtoto wa maskini.
Ndio. Yes. Ehe. Ndio. Wa maskini.
Halo.
Amen.
Kuna mtoto wa maskini hapa?
Eti.
Wewe uliyezaliwa ukakuta magorofa kwenu, ukakuta majumba, ibada hii haikuhusu.
Kabisa.
Lakini kama umezaliwa kuna shamba tu kubwa ni poli na lenyewe mnalilimaga robo, wewe ni mtoto wa maskini.
Hey. Kabisa.
Yesu anakuhitaji leo, abadilishe mfumo wa maisha yako.
Amina, amina. Amina, amina.
Lakini kama ulikuta mali, frame zimepangana, magorofa na maduka yamejaa, injili haikufai.
Ndio. Yapo. Kabisa.
Nifuatilie vizuri.
Utaelewa.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Kitabu kile cha Waamuzi, ile sura ya 7, Bwana akamwambia Gideon, hata sasa watu hawa ni wengi mno, walete chini, walete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako.
Ndio. Sura ya 7. Ndio. Kabisa. Yes.
Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakaye kwambia huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye atakaye kwenda pamoja nawe. Alafu anamwambia, na mtu huyo ndiye atakaye kwenda pamoja nawe.
Nawe.
Endelea Kasembo.
Na mtu yule nitakayekwambia, huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyu hatakwenda kabisa.
Na mtu yule nitakayekwambia, huyu hataondoka na wewe, na huyu mtu hatakwenda, hatakwenda kabisa.
Basi akawaleta watu chini majini,
Basi akawaleta watu chini majini.
Na Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakayeyaramba maji kwa ulimi wake, kama vile arambavyo mbwa, huyo utamweka kando, na kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa,
Bwana akamwambia Gideon, kila mtu atakayeyalamba maji kwa ulimi wake, kama vile ambavyo mbwa, huyo utamweka kando, na kadhalika, kila mtu atakayepiga magoti kumwabudu Mungu na kunywa maji yale, na hesabu ya hao waliokunywa kwa kulamba,
na hesabu ya hao waliokunywa kwa kuramba wakipeleka mkono kinywani, ilikuwa watu 300.
wakipeleka mkono kinywani, Hao walikuwa ni 300.
Naam.
Naam.
Bali watu wengi, wengine wote walipiga magoti kunywa maji,
lakini wengine wote walipiga magoti wakanywa maji.
Bwana akamwambia Gideoni,
Mungu akampa maelekezo Gideon, kwa watu hawa 300 walioyalamba maji hawa ndio nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mikono yako.
kwa watu hawa 300 walioyaramba maji nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mikono yako, Lakini watu hawa, anasema watu hawa wote wengine na waende zao, kila mtu mahali pake,
Lakini watu hawa, ndio wao waende zao, kila mmoja akakae kwake. Hawana maana. Waliokubali kuambatana, amewachukua watu 1000.
ndio Yes.
Akamwambia wote nyinyi mna kiu, lakini mbele yenu kuna vita.
Yes.
Mna uadui mkubwa.
Ndio.
Taifa kenu ni kadogo.
Kabisa.
Nataka kutengeneza mfumo ili mkapigane.
Ndio.
Lakini kabla mjaenda vitani, lazima niwacheki.
yes, Naam.
Mimi Mungu.
Kabisa.
Akamwambia Gideon, nataka tuwaondoe wavivu.
Yes.
Tuondoe watu ambao wastahili kwenda na sisi.
Kabisa.
Tuwachuje wasiambatane na wewe.
Yes.
Nimekutoa kwenye familia maskini.
Ndio, ndio.
Nimekutoa ukoo mdogo. Familia dhaifu.
Ndio.
Lazima nikupe watu watakaokuwa na nguvu na walioamini pamoja na wewe.
yes, Amina, amina.
Akamwambia kusanya hao.
Yes.
Kuna mto huko pale. Kwanza Mungu akampa sample.
Ndio.
Akaileta njemba moja wa kuiona pale mtaani.
Kabisa.
Aliambia Bwana, wewe nenda kanywe yale maji.
Ndio.
Ile njemba ikaenda bila chombo. Ikapiga magoti, ikaanza kulamba kwa ulimi mpaka ikakata kiu, ikaisha.
Yes.
Mungu akamwambia umeona Gideon?
Yes.
Huyu mtu ndo sampuli ninayoitaka kwenye timu.
kabisa
Unaweza kuwa na watu milioni.
Ndio.
Alafu hawana maana.
Kabisa.
Unaweza kuwa na watu 10.
Ndio.
Alafu wao mkafika mbali.
Kabisa.
Ndio maana kama mtakumbuka, Jumapili niliwaambia hivi, mtu atakayekuwa mwaminifu kwenye madhabahu tangu sasa, kuwa na wai maombi, analia na wanaolia, anatubu kwenye madhabahu huyo tutaambatana.
yes, yes, ndio, ndio, kabisa, Amina, amina.
Anachelewa, anakuja muda anaotaka, ametoa dharura kibao, huyo atakaa pembeni alafu sisi wengine tutasonga na walio.
ndio, eti kabisa, Amina, amina.
Umeelewa anachosema Gideon? Anamueleza hivi, hao umeona hiyo sampuli?
ndio,
Akasema ndio. Akamwambia likusanye jeshi lile lote.
Yes.
Sasa mnataka mkashinde. Akawapeleka wakaenda kisimani. Akamwambia jamani, kabla tujavuka vitani, kunyweni hapo maji, alafu hajawaelekeza
kabisa.
Akaona watu zaidi ya 1000, wachache wamepiga magoti.
Ndio.
Alafu wakaanza kulamba bila kuchota.
Yes.
Wakaja wavivu 300.
Yes.
Wakachota wanakunywa, wanachota wanakunywa, wanachota wanakunywa. Mungu akamwambia Gideon, hawa wanaochotea mikono waweke kando.
yes, Yes.
Alafu hawatimue makwao. Hawana maana kwenye hii vita.
Kabisa.
Hawatabeba uchungu.
Kabisa.
Nahitaji walio serious.
Amen.
Walioyanywa bila nini? Bila kuchota.
Amen.
Hawa ndio wataweza kupigana.
Amina.
Hawa ndio wataweza kumiliki.
Amina.
Na sasa nitawateka wa Midiani wote.
Yes.
Nitawaweka mikononi Kwa sababu wana uwezo wa kushinda mtu.
mwako. Amina.
Ni maombi yangu na dua leo.
Amina.
Katika ukoo wa wazembe, wewe ukawe na nguvu.
ndio, Oh, Amina, amina.
katika jina la Yesu. Katika ukoo wa wavivu, wewe ukawe na nguvu. katika jina la Yesu.
Amina, amina. Amen.
Walioshindwa biashara, sio wewe uliyeinua mikono.
Kabisa.
Wamekudharau kwa kukutazama, lakini unaenda kutoa majibu.
Amina.
Inua mikono, sema haleluya.
Amen. Yes.
Anamwambia Gideon.
Gideon.
Haleluya, ubarikiwe mwanangu.
Amen.
Umeelewa kitu anasema hapa?
Naam.
Alafu kuna mtu mmoja, Gideon mwenyewe alikuwa bado haelewi mambo yanavyoendelea.
Naam.
Lakini mwenyewe akawa kama ana hofu.
Yes.
Alafu Mungu akamwambia, sikiliza Gideon. Hii kitu kwanza vitani unatakiwa uteremke usiku.
Kabisa.
Akamwambia kwanza rudi kambini. Uende peke yako kutoka hapo ulipo.
Yes.
Kuna maelekezo kule kambini. Unajua Mungu akikuandaa,
Ndio.
au wanaofikiri wanaweza wakakupata kwa wepesi, walimloga shangazi, wamemloga mama mdogo, wamemloga na nani na wamemloga na babako.
Eti.
Wakifikiri wanaweza kukupata kwa staili ile, sio rahisi tena Kuna namna wewe una maelekezo.
Kabisa. Amen.
Hautakufa kizembe kwa vifo vyao.
Amen.
Issue ni maelekezo na uliye naye anayetoa maelekezo.
Amina, amina.
Sikatai.
Ndio.
Inawezekana mmeonewa.
Kabisa.
Inawezekana mmevamiwa.
Kabisa.
Inawezekana kansa zinapita kwa kila mtoto na mjukuu.
Kabisa.
Lakini ikifika kwako, ile kansa ikiangalia nafsi yako, ikiangalia roho yako, ile pressure ikikutazama, inasimama kwanza, alafu inaogopa, inarudisha majibu kwamba huyu hawezekani.
Ndio. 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 Kabisa. Yes. Oh, hallelujah, hallelujah.
Badala ya yeye nimemuona Yesu ndani yake.
Oh, hallelujah, hallelujah. Yes.
Badala ya yeye nimeikuta njemba moja imetapakaa damu.
Ndio. Yes. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Hamtawezekana.
Kabisa.
Amen. Ubarikiwe sana mwana.
Amen.
Hamtawezekana.
Amen.
Hamtawezekana.
Amen.
Kwa nini nasema hivyo?
Ndio.
Wamekufa wao kizembe, wewe hautakufa kizembe.
Yes. Amina.
Wala wanao, wala wanao hawatakufa kizembe.
Ndio. Yes. Amina.
Wala ile kesi ya ukoo watoto wako hawataipata.
Ndio.
Kwa nini hawataipata?
Kabisa. Hey.
Yuko mtume hapa anatoa maelekezo.
Amen. Amen. Amen.
Mmenielewa vizuri eh?
Amen.
Mmenielewa vizuri?
Amen.
Maandiko yanasema sisi na watoto wetu tutakuwa salama.
Ndio. Amen.
Sio sisi na wazazi wetu.
Hapana.
Kwa sababu Biblia inasema sisi na watoto wetu ndio tumeahidiwa mema ya nchi.
Ndio. Amina.
Sio sisi na wazazi wetu.
Hapana.
Mzazi kama alikuwa na game lake, pengine alishaondoka duniani.
Ndio. Yes.
Au pengine yeye aliabudu mizimu, biashara ikaisha.
Ndio.
Na aliko wewe hupajui.
Kabisa.
Ila ulimsindikiza. Ukasema alale pema peponi.
Peponi.
Lakini pengine peponi haimjui kulingana na maisha aliyoishi.
Haijui. Kabisa.
Leo wewe kuna namna utakavyoenda.
Ndio.
Na kizazi chako kuna njia kitakachoondoka nayo.
Amen. Amina. Amina, amina.
Haleluya.
Yes.
Nataka tuendelee hapo tulipokomea.
Hapo. Mstari wa sura ya 7
Ndio, mstari
wa 4.
Tushavuka hapo.
Twende wa 9 sasa. Ikawa usiku huo huo, Bwana akamwambia, ondoka, shuka kambini,
Ikawa usiku huo huo, Bwana akamwambia, ondoka, nenda kambini, maana nimeitia katika mikono yako, Ndio.
maana nimeitia katika mikono yako, yani kambi nzima. Lakini ukiogopa kushuka,
Lakini ukiogopa sasa, kuna mtu inabidi achukuliwe pale, na yeye yule sio mvivu anamwambia we Gideon, nimekuweka mbele, lakini ukiogopa kushuka kambini, kuna njemba huwa nimeiweka pale na kusaidia majukumu.
naam, kabisa, ndio, kushuka, ndio, Amina, amina.
Ehe.
Lakini ukiogopa kushuka, shuka pamoja na Pura, anaitwa Pura, mtumishi wako kambini, nawe utasikia wanayoyasema, na baada ya haya mikono yako itatiwa nguvu, itatiwa nguvu,
Ukiogopa kushuka, shuka pamoja na Pura, Ndio, ndio, nawe utasikia wanayoyasema, na baada ya haya mikono yako itatiwa nguvu, itatiwa nguvu. Hamjaelewa? Huyu Pura, mama yake mmoja alipita wakati ule wa Musa, alikuwa mkunga ukoo wao.
Naam, kabisa, Yes,
Mama yake alikuwa ni mmoja wa wakunga
kabisa,
alikuwa anawasaidia Wayahudi Sasa anamwambia Gideon, kama bado una mashaka na huu wito, kuna mtu msaidizi wako anabebaga mkoba pale.
kabisa. Ndio, hey, Ndio, ndio.
Huyu anayebeba mkoba, we hujawahi jua kwa nini nimemleta awe mtumishi kwako.
Ndio, kabisa.
Huyu ana kitu.
Yes.
Akasema ukishuka naye tu, ukoo wake ni wa vita.
hey, Amina.
Ukishuka naye, mikono yako Gideon, itatiwa nguvu.
ndio, yes, Itatiwa nguvu.
Ni ukoo ule ule wa Pua.
Yes, yes.
Hallelujah.
Yes. Amen.
Ni ukoo ule ule wa Pua. Imepita miaka kibao zaidi ya 300 na lakini kuna alama za watu, waliobaki kwa ajili ya kuwatia wengine nguvu.
kabisa, yes, Amen, amen.
Nenda ukatiwe nguvu katika jina la Yesu.
Amina, amina.
Kawatie wana watu wengine nguvu.
Amina, amina.
Nenda ukatiwe nguvu kwenye biashara.
Amina, amina.
Ukatiwe nguvu kwenye ajira.
Amina, amina.
Ukatiwe nguvu kwenye ndoa.
Amen, pokea.
Ukatiwe nguvu kwenye kazi.
Ninapokea hiyo. Amen.
Lazima utiwe nguvu.
Amen, amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema shuka kambini usiku.
Yes.
Lakini kama utaogopa, mchukue Pura.
Yeah.
Mungu anajua nafsi ya mtu. Mchukue nani?
Pura.
Huyu anayebeba mkoba.
Yes.
Sio watu wa kupuuza.
Hapana.
Wanakuja watu 100. Wanakuwa wote ni wazuri kwako.
Yes.
Lakini kuna mmoja anajinyenyekeza.
Ndio.
Level ya kukubebea mkoba.
Yes.
Anajinyenyekeza.
Yes.
Na Yesu anasema, hakuna ajaye kwangu asipoitwa na nani?
ndio, ndio Na Baba.
Huyu aliyekuja kama kibaraka, kukubebea mkono, kukubebea simu, hayuko pembeni, kuna nguvu ya siri, yuko nayo.
ndio, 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 yes, Amen.
Katika ushindi wako.
Amina, amina.
Amen.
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 Anasema ukiona giza limekuvuruga ukaogopa ogopa, na nimeshasema na wewe direct.
ndio, Yes.
Mchukue kijana mmoja anaitwa Pura.
Pura.
Tembea naye Alafu anasema mkifika, utasikia mikono yako imejaa nguvu.
kabisa. hey, Kabisa.
Ile nguvu itatoka wapi? Anasema nitaishusha kwa ajili ya Pura.
Amina, amina. Yes.
Inua mikono yako, sema haleluya.
Amen, amen.
Sema haleluya.
Amina, amina.
Sema ninaenda kushinda.
Ninaenda kushinda.
Maana Bwana amenikumbuka.
Bwana amenikumbuka.
Bwana amenikumbuka.
Bwana amenikumbuka.
Katika maisha yangu.
Katika maisha yangu.
Sema haleluya.
Amen. Yes.
Sasa tunaendelea pale.
Naam. Ndipo akashuka.
Ndipo akashuka pamoja na Pura Ndio.
pamoja na Pura, mtumishi wake. Hata kufikiria mwisho, wa watu wenye silaha, waliokuwa kambini, na Wamidiani, na Waamaleki, na hao wana wa mashariki, walikuwa wametua bondeni, mfano wa nzige, kwa wingi, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu, mfano wa mchanga, wa ufuoni kwa wingi.
hata kufikia ndio, ndio, na Wamidiani, ndio, walikuwa wametulia ndio, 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 ndio,
Hata Gideoni alipofika sasa, na tazama, palikuwa na mtu mmoja.
Hata Gideoni Sasa hapa ndo nabarikiwa, sema amina.
Naam.
Hapa ndio nabarikiwa kwenye eneo moja.
Naam.
Nataka Mungu akupe mtu wa kutafsiri kinachokushinda.
ndio Kabisa.
Nasema hivi, Mungu akuletee mtu wa kutafsiri kitakachokuchanganya.
ndio, yes, Amina, amina.
Kwa nini nasema hivi?
Ndio, ndio.
Gideoni pamoja na kwamba anataka kutiwa nguvu, alivyokuwa anapita pita sehemu, akakuta kuna vijana wawili, wanapeana habari.
yes, ndio, ndio, Yes.
Mmoja anasema nimeota ndoto.
Nimeota.
Mwenzie anamuuliza ndoto gani?
Eti.
Tuna mateso dunia hii.
Hey.
Wewe umeota ndoto gani?
Ndoto gani?
Wakati sisi tunaumia.
Ndio.
Unaota ndoto gani? Wakati jeshi limeshatuvamia.
Ndio.
Akasema mimi nimeota ndoto.
Ndoto.
Nimeota ndoto.
Ndio.
Ndoto ilikuwa 1 2 3. Yule aliyekuwa na tafsiri, akamwambia hivi, ndoto hii maana yake, mwenzie tu wa mtaani, ni vijana wa mtaani mmoja akaota ndoto, alafu mwingine anatafsiri.
ndio, ehe, ndio, yes, kabisa, ndio, Yes.
Mshike jirani yako, muulize wewe unatembeaga na nani?
Eti unatembea na nani?
Wewe unakuwa rafiki na nani? Wewe unatembea na nani?
Yes.
Kwa sababu ukitembea na mzizi utakuwa mzizi.
ndio Kabisa.
Ukitembea na mtakatifu utapata utakatifu.
Kabisa.
Lazima uchuje watu wa kwenda nao.
Yes.
Na hii ngoma inakuja hivi.
Naam.
Huyu aliyetafsiri ndoto, wakati anatafsiri ndoto, kijana akagundua huyu aliyekuwa anaelezwa.
ndio, Yes.
Akamwambia unajua ndoto hii hii ndoto inatuashiria vita ya kesho.
Yes.
Kuna mtu Gideon anaenda kushinda.
Amina, amina. Amen.
Sikiliza nikwambie kitu.
Naam.
Aliyekuwa anatafsiri ndoto naye ni wa mwanamtaa, lakini wanachoeleza anasemaje? Anamwambia hii ndoto maana yake ina maana ile vita ya Gideon, Wamidiani wote wanaenda kutiwa mkononi mwetu. Gideon alikuwa ndo amefika anataka kupita, akasikiliza.
Yes.
Wanamtaja watu wasiowajua.
Kabisa.
Wanamtaja watu wasiowajua.
Kabisa.
Akasikiliza. Hawa mbona wana kama wanataja jina langu? Yule akamwambia kweli, akasema kulingana na ile vita iliyotangazwa, hii ndoto ulioniletea, lazima jeshi hili Gideon anaenda kushinda.
Kabisa.
Gideon aliposikia, seme na watu kwa ajili yako.
Amina, amina.
Nasema Mungu akaseme na watu kwa ajili yako.
Amina, amina.
Watu wakakupe unabii wa kweli.
Amina, amina.
Watu wakalete ndoto za watu, wakatangaze ushindi wako, Wasitangaze udhaifu wako.
Amina, amina. Ninapokea.
Mtu anayetangaza udhaifu wako, huyo ni mchawi kama wachawi wengine.
ndio, Kabisa.
Mtu mwema lazima atangaze ushindi wako.
Amina, amina.
Mtu anayeshinda anatangaza udhaifu wako, huyo ni mchawi kama wachawi wengine.
ndio, Hafai.
Afai.
Yaani hivi vitu lazima mtumie mahesabu.
Yes.
Ubarikiwe sana mwanangu. Naomba nirudie hiki kipande.
Ndio.
Nataka kusema hivi.
Naam.
Mtu yoyote anayetangaza udhaifu wako, huyo ni mchawi kama wachawi wengine.
Ndio yes, Afai.
Mtu anayekuwa baraka kwenye maisha yako ni yule anayetangaza kushinda kwako.
Ndio Oh, hallelujah.
Hata ukiwa katika madhaifu, anasema Bwana akutie nguvu.
Sawa. Amina, amina.
Hata ukiwa katika hali ya kuumia, aseme utainuka tena.
Ndio.
Hata akikuta umedondoshwa, aseme utainuka tena.
Hallelujah. Ndio. Utakuinuka tena.
Nataka niseme jambo moja, ya kwamba anayetangaza udhaifu wako, huyo anayetangaza udhaifu wako, huyo ni mchawi na mwanga kama wanga wengine.
Yes. Ndio. Ndio. Hafai.
Lakini anayetangaza nguvu zako, anayetangaza mema yako, huyo ndio baraka mtakayetembea naye.
Ndio, ndio. Ndio. Oh, hallelujah.
Huyo mtatembea naye.
Yes.
Acha watu waliojaa nyongo, sema amina.
Ndio, ndio.
Na wengi maisha yao huwa yanatafunika bila kujua.
Kabisa.
Mtu ambaye kila kukicha anatangaza ubaya wako, huyo lazima hawezi kuishi salama, kwa sababu hajawahi kujua wewe na Mungu mkoje, na hajawahi jiuliza.
Eti. Kabisa. Ndio. Amen. Ndio.
Ajali nyingi, maisha mengi, watu wamezikwa, watu wamekufa, kwa nini wewe upo?
Eti.
Kwa nini wewe upo? Amesikia mabasi yanadondoka, amesikia meli zinazama, amesikia helikopta, ndege zinadondoka, lakini wewe upo.
Ndio.
Kwa nini upo? Ameshikilia udhaifu wa miaka 40 iliyopita.
Yes.
Nataka niseme, sio wewe dhaifu.
Ndio. Amina.
Ndio maana Mungu amekutunza.
Amina.
Sio wewe maskini.
Amina, amina.
Ndio maana Mungu amekutunza.
Amen.
Maana yake Mungu amekuacha ili afanye na wewe mambo makubwa.
Ndio. Amina, amina.
Anamwambia hivi, Pura, ukishuka naye usiku mtatiwa nguvu.
Pura. Ndio. Kabisa.
Mungu anamwambia Gideon kwamba kama utaogopa kwenda kambini usiku huu, kuna kijana wako anaitwa Pura, mtumishi wako anayekaa pembeni, mchukue ushuke naye, wote mtatiwa nguvu.
Yes. Yes. Ndio. Kabisa. Amen. Amen.
Na pengine Gideon hakujua thamani ya Pura.
Ndio. Kabisa.
Hakujua thamani ya Pura. Na hii iwe makini kwenye hizi mamlaka zetu.
Naam.
Usimnyanyase mtu.
Amen.
Kwenye uongozi wako, wapende watu wote.
Ndio. Amen.
Wapende watu wote.
Amen.
Kwenye uongozi wako, wapende watu wote.
Ndio. Amen.
Anaweza kuwa ni mbaya leo, lakini akilala na Mungu akaamka, akawa ndio mwema kwako.
Ndio. Yes. Amen.
Usimkalili kila mtu kwa ubaya.
Kabisa.
Usimkalili kila mtu kwa maovu.
Kabisa.
Wakati mwingine wainue mbele za Bwana. Kwa sababu Mungu anasema katika uovu upo mkono wake.
Yes. Ndio. Ndio. Amen. Hallelujah.
Yesu hakuwa mjinga kuambia watu kwamba shukuruni katika kila nini Umezaa mtoto mlemavu, mshukuru nani?
Jambo. Mungu.
Haleluya.
Amen.
Mshukuru nani?
Mungu.
Anasemaje?
Mstari wa 13.
Ndio.
Hata Gideoni alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadisia mwenziwe ndoto.
Hata Gideoni alipofika, tazama, Ndio. Alikuwa akimhadisia mwenzie ndoto.
Na tazama, mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Wamidiani.
Na tazama, Angalia ile ndoto. Angalia kijana aliyekuwa anaeleza ndoto. Anasema mkate wa shairi, yani furaha ya nchi imeanguka wapi?
Wa shairi. Kwenye kambi ya Wamidiani.
Twende.
Ukafika hata hema moja, ukaipiga hata ikaanguka.
Ndio.
Huo ni mkate.
Huo mkate.
Nao ukaipindua hata ikalala chini.
Na ukaipindua ikalala chini.
Na sasa mwenzake akamjibu akasema, habari hii, anasema habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni mwana wa Yoashi mtu wa Israeli.
Ndio. Habari hii, Habari hii haikosi upanga wa Gideon, upanga wa Gideon unaenda kuwamaliza watu.
Amina, amina.
Komea tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maisha yako nani anayatafsiri? Maana pengine wewe umezungukwa na watu wanaosema tu wewe ni maskini, wewe umeshindwa, wewe sijui ni dhaifu, wewe ni hivi na hivi. Yaani waliokuzunguka siku zote wanakuhukumu tu.
Kabisa.
Wanasema una madeni, wanasema una mateso, wanasema unakufa kesho. Yaani waliokuzunguka ni watu ambao wanaongea madhaifu yako.
Yes.
Hakuna ambaye anakuja anakwambia hapa unapita ni pa muda, kuna eneo Mungu atakufikisha.
Amen.
Mkate wa shairi ukadondoka kwenye ile kambi ya Midian.
Wa shairi Yes, kambini Yes.
Alafu ukawapindua na ukaenda kwenye kundi jingine.
Yes.
Sasa ukienda mbele ndio utakuta zile timu.
Ndio.
Gideon katika watu 300 aliwagawa kwenye watu 300.
Yes.
Aligawa watu 100 peke yao, 100 peke yao na 100 peke yao.
Mia. Yes. Yes.
Alafu hawa wakaitwa majemedari, mashujaa. Hao watu 100, nisikilize vizuri, wameshajulikana ni wenye nguvu.
Yes.
Unajua, usipende tu kukusanya kundi. Wewe hata una sherehe yako, angalia watu wa msingi. Sio lazima ujaze ukumbi.
Yes.
Acha nikuulize, sherehe zilizojaza ukumbi, umenielewa? Sherehe zilizojaza ukumbi mpaka watu wakatoka nje, wakafurika mpaka nje, bado hizo sherehe zinaishi?
Ndio.
Ndoa zilizofungwa humo zipo? Kuna wakati Mungu anataka misheni yako dili na watu wachache.
Ndio. Amen.
Dili na watu wachache.
Wachache.
Haleluya.
Amen.
Nini nataka kusema?
Ndio.
Watu 100 simameni huku.
Yes.
Watu 100 simameni hapa.
Kabisa.
Watu 100 simameni hapa.
Yes.
Wote wakakabidhiwa watu 100.
Amen.
Gideon akawaambia tununue vyungu 300.
300.
Wakachukua vyungu 300 vya kusongea ugali usukumani kwetu.
Yes.
Vile vyungu vyeusi. Akasema kila chungu kitie mwali wa moto.
Kila chungu Kabisa.
Alafu beba watu 300. Wakabeba vyungu vyao.
Yes.
Ndani wakatia miali ya moto.
Amen.
Alafu ni usiku.
Usiku.
Alafu wanaenda kwa adui zao. Adui wanajua watakutana mtu amevaa kibarakashea, ghafla wanaona mbona huyu binadamu aina nyingine.
Yes.
Wanachimba. Mwingine kuangalia hivi, akaona huyu mbona hana kofia ya kisasa, akachimba. Na huyu mwingine kuangalia akachimba. Na kuangalia na huyu akachimba. Na huyu alipoangalia akachimba. Basi na wao wakawatimua.
Yes. Hallelujah.
Vita ni mbinu.
Ndio.
Mwambie jirani yako vita ni mbinu.
Vita ni mbinu.
Vita ni mbinu.
Vita ni mbinu.
Vita sio ubabe.
Kabisa.
Vita ni mbinu.
Mbinu. Amen.
Gideon anaenda kwa Bwana anamwambia sikiliza, hawa si wako 300 tumewaamini wabebeshe kila mmoja chungu kichwani.
Yes. Naam.
Afutia mwale. Wakatia mwale. Alafu usiku wakaanza kwenda.
Yes.
Jeshi limejipanga pale kushambuliana nao.
Yes.
Jamaa wanaingia kama machizi hivi. Kama machizi hivi, kumbe wamemaanisha.
Yes.
Alafu kumbuka ndio watu walioyalamba maji mpaka yakakata kiu.
Kabisa. Yes. Amina, amina.
Ndio watu waliolamba maji mpaka yakakata kiu.
Amina, amina.
Bwana anakusudi na watu wenye imani.
Amina, amina.
Mungu anakusudi na watu wenye ujasiri.
Amina, amina.
Mungu anakusudi na watu wenye maelekezo.
Oh, hallelujah. Amen.
Mungu anakusudi na watu wenye maelekezo.
Kabisa. Amen. Yes.
Au unafikiri mshindi atatokea ba?
Eti.
Mshindi atatokea ba?
Eti.
Niliwaambia timu yenye nguvu duniani.
Ndio.
Mlichukue hili.
Yes.
Timu yenye nguvu duniani ni ile inayofanya mazoezi kwa bidii, alafu kocha wake ana maarifa mengi.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Hiyo ndo timu inayokaa daraja la juu.
Amina. Amen.
Lakini timu yenye maneno mengi na manunguniko inakaaga kwenye mkia.
Kabisa.
Au unawakuta daraja la 50 ngazi ya tarafa. Daraja la 50 ngazi ya tarafa. Mimi sijui TFF kama wanafuatilia hii. Sijui TFF kama wanafuatilia.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kabisa. Timu yenye manunguniko na lawama nyingi lazima huo mwaka iende ngazi ya 50
Ndio. Tarafa huko.
tarafa ya kata.
Sema amen.
Amen, amen.
Nataka Mungu amtengeneze mtu kwenye madhabahu hii akasimame mahali ambapo watu watatikisika.
Ndio, ndio. Amen. Oh, hallelujah.
Nataka Mungu akawainue matajiri kwenye madhabahu hii waliokata kiu kwa kulamba maji.
Amen, amen. Oh, hallelujah.
Kuna watu nawaona kwenye madhabahu hii watakata kiu kwa kulamba maji.
Naam. Amina, amina.
Hawatapeleka mikono yao, bali watalamba maji yao.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Hawatapeleka mabakuli, bali watayalamba kwa maji, bali watalamba kwa ndimi zao, bali watalamba kwa ndimi zao.
Ndio. Oh, hallelujah. Amina, amina. Amina, amina.
Hawatachota kwa ndoo zao, bali watalamba kwa ndimi zao.
Ndio. Oh, hallelujah.
Bwana amekusudia watu hawa mchana huu wa leo watakaokata kiu kwa kulamba maji kwa ndimi zao.
Yes. Amina. Ndio. Amina, amina.
Ninawaona watu kadhaa hapa iliyofunuliwa usiku, watalamba maji kwa ndimi zao.
Yes. Ndio, ndio. Amina, amina.
Hawatabeba vyombo, hawataenda na silaha, watalamba maji kwa ndimi zao.
Sawa. Kabisa, kabisa. Watalamba.
Nawaona watu hapa watakaotembea kama pura, watakaolamba maji mpaka yakakata kiu.
Ndio, ndio. Yes. Ndio. Amina.
Ninawaona watu hapa watakaotiwa nguvu katika mikono yao.
Hapa. Ndio. Amina, amina.
Pokea nguvu kwenye biashara, pokea nguvu kwenye ndoa, pokea nguvu kwenye mahusiano, pokea nguvu kwenye kazi.
Ninapokea. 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 Ninapokea.
Wakati wanapiga kelele, wewe nenda kafanye kazi.
Ndio. Amina.
Wakati wanapiga majungu, wewe nenda kafanye kazi.
Ndio. Amina, amina.
Wakati wanakusema vibaya, wewe nenda kafanye biashara.
Ndio.
Naona watu kwenye madhabahu hii watakaokata kiu za maisha yao kwa kulamba maji, wala hawatabeba ndoo, maana watakuwa na maji ya uzima.
Haleluya. Ndio. Amina, amina. Yes. Kabisa. Naam.
Mungu aliweka mto pale, akamuita Gideoni, akamuonyesha mtu mmoja anayeyapenda maji ya mto na kuyalamba kwa kinywa chake.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio, ndio. Yes.
Ndio biashara ninayoiona, ndio ulimi ninaouona kwa mtu mmoja, Jesus Power.
Ndio. Ndio. Yes.
Ninawaona watu kadhaa kwenye madhabahu ya Jesus Power wanaokwenda kulamba maji na kukata kiu za maisha yao.
Amina, amina. Naam. Yes. Kabisa.
Bwana anamwambia Gideoni ya kwamba wateue watu, watakuja 1000, watakuja 2000, watakuja 3000, lakini nitakuelekeza waliolamba maji kwa ndimi zao, hao ndio watakaoondoka.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio, ndio, ndio.
Waliolamba maji kwa ndimi zao, hao ndio wataenda vitani.
Oh. Ndio. Oh.
Waliochota kwa mikono yao watarudishwa majumbani kwao.
Ndio. Kabisa.
Waliosimama na kuteta watarudishwa majumbani kwao.
Ndio. Ni wanyonge.
Waliosimama na kuteta watarudi majumbani kwao.
Ndio. Hao ni wanyonge.
Lakini waliopiga magoti wakainamia kisima, hao ndio watakaotoboa.
Shujaa. Mashujaa, mashujaa. Oh, haleluya.
Hao ndio wafanya biashara wakubwa, hao ndio wafanya kazi wakubwa, hao ndio wenye vyeo vikubwa.
Ndio. Yes. Kabisa.
Hao waliopiga magoti yao wakalamba maji yao na yakakata kiu ndani ya maisha yao.
Ndio, ndio. Yes. Ndio, ndio.
Kuna watu mko hapa leo, ninaona mabadiliko makubwa kwenye ulimwengu wa roho.
Yes. Amina. Yes.
Niliwaambia mje Jumanne ili Bwana afanye kitu.
Ndio. Kabisa.
Ninaona ujumbe huu sasa unawainua waliokuwa dhaifu, unawainua waliokuwa waoga, unawainua waliokuwa wamekataliwa, unawainua waliokuwa wamedhihakiwa.
Ndio. Amina, amina. Amina. Wamekataliwa, wanainuliwa.
Wanalamba maji kwa ndimi zao, wanalamba maji kwa ndimi zao.
Yes. Wanaramba.
Maana maji ni maji ya uzima, maana maji ni maji ya kibali, na Yesu ndiye maji ya uzima.
Yes. Amina, amina. Amina, amina.
Walioshuka chini wakapiga magoti ndio hao waliokubalika kwake.
Wakiramba, wakiramba, wakaramba.
Walioshuka chini wakamuinua Kristo, hao ndio walioshinda vita.
Amen.
Ninatangaza kama nabii wa bara hili la Afrika, Bwana abadilishe uchumi wako, Bwana abadilishe maisha yako, Bwana abadilishe mahusiano yako, Bwana abadilishe kazi yako.
Ndio. Amina, amina. Ninapokea, ninapokea, pokea.
Waliolamba maji kwa ndimi zao, hao ndio wanaokwenda kubadilika.
Wow! Ndio mashujaa.
Waliolamba maji kwa ndimi zao. Gideoni anasema hata kama utakuwa mwoga, hata kama utakuwa huwezi, mchukue mtu anaitwa Pura.
Wow! Ndio mashujaa. Ndio. Unatiwa nguvu. Ndio.
Pengine jamii haijamjua, pengine kanisa halijamjua, lakini kuna mtu anaitwa Pura.
Kabisa. Kabisa.
Huyo utaenda naye kwenye kambi, hata kama ni usiku wa manane, hata mikono yenu itatiwa nguvu.
Wapura. Ndio. Sawa. Sawa.
Ninaona watu wanatiwa nguvu.
Natiwa nguvu.
Mama Veda anatiwa nguvu, Mzee Veda anatiwa nguvu, Epimosha anatiwa nguvu, Adija anatiwa nguvu, Hosea anatiwa nguvu, Justa anatiwa nguvu, Baba Ezekiel anatiwa nguvu.
Natiwa nguvu. Ninatiwa nguvu. Natiwa nguvu. Natiwa nguvu. Natiwa nguvu. Natiwa nguvu. Tunatiwa nguvu.
Ninaona Antoni anatiwa nguvu, Tony Nduta anatiwa nguvu, ninaona Roger anatiwa nguvu, ninaona Margaret anatiwa nguvu, ninaona Jafet anatiwa nguvu, ninaona Adamu anatiwa nguvu.
Tunatiwa nguvu. Tunatiwa nguvu. Natiwa nguvu. Tunatiwa nguvu. Tunatiwa nguvu. Tunatiwa nguvu.
Watu waliobeba maji wakayalamba kwa kiu zao.
Tunatiwa nguvu. Tunatiwa nguvu.
Ninaona Bisandra anatiwa nguvu, ninaona watu wanatiwa nguvu.
Tunatiwa nguvu. Tunatiwa
Ninaona watu wanatiwa nguvu. Ninaona Jonathan anatiwa nguvu. Familia yake inakuwa baraka. Maisha yao yanakuwa baraka. Kazi zao zinakuwa baraka. Ndoa zao zinakuwa baraka. Mahusiano yao yanakuwa baraka. Ninaona watu wanatiwa nguvu. Waliomchukua Pura mchana wa leo, maisha yao yanatiwa nguvu. Ninaona kanisa linatiwa nguvu. Matukano yanaenda kuisha. Dhihaka zinaenda kuisha. Rosiana anatiwa nguvu. Oh, Bilali anatiwa nguvu. Ninaona maisha yanabadilika. Watu wangu wanatiwa nguvu. Emmanuel anatiwa nguvu. Raheli anatiwa nguvu. Watu wanatiwa nguvu. Watu wanatiwa nguvu. Eliza anatiwa nguvu. John anatiwa nguvu. Watu wanatiwa nguvu.
Tunatiwa nguvu. Hallelujah.
Joakimu anatiwa nguvu.
Amen.
Gabrieli anatiwa nguvu.
Tunatiwa nguvu.
Watu wanatiwa nguvu.
Tunatiwa nguvu.
Kasembo anatiwa nguvu.
Anatiwa nguvu.
Abiba anatiwa nguvu.
Tunatiwa nguvu.
Maisha yanatiwa nguvu.
Tunapokea nguvu.
Kijana wangu anatiwa nguvu.
Tunapokea nguvu.
Maisha yake yanatiwa nguvu.
Tunapokea nguvu.
Ninaona unatiwa nguvu.
Oh, hallelujah.
Maisha yako yanatiwa nguvu.
Tunapokea nguvu.
Maisha yako yanatiwa nguvu.
Tunapokea nguvu.
Kazi ya Bwana inaendelea.
Tunapokea nguvu.
Ninaona maisha yanatiwa nguvu.
Tunapokea nguvu.
Mambo yanatiwa nguvu. Bwana anafuta magonjwa yako.
Nguvu. Amen.
Unatiwa nguvu. Yule mama anatiwa nguvu.
Nguvu. Tunatiwa nguvu.
Nasikia watu wanatiwa nguvu.
Yes.
Eva anatiwa nguvu. Maisha yao yanatiwa nguvu.
Nguvu. Tunapokea nguvu.
Osiana anatiwa nguvu. Oh, watu wanatiwa nguvu.
Nguvu. Tunapokea nguvu.
Kovacha anatiwa nguvu.
Tunapokea nguvu. Tunapokea nguvu. Nguvu mpya.
Watu wanatiwa nguvu.
Nguvu mpya.
Anasema mchukue Pura.
Pura.
Unatiwa nguvu.
Amina.
Umedharauliwa imetosha.
Inatosha.
Umekataliwa imetosha.
Inatosha.
Umedhihakiwa imetosha.
Inatosha.
Ninaona unatiwa nguvu.
Natiwa nguvu.
Uliachwa kwenye maumivu, watakukuta kwenye furaha.
Ndio.
Kuna watu wanatiwa nguvu.
Amen, amen. Yes, tunapokea.
Ninaona mnyama anatiwa nguvu.
Anatiwa nguvu. Amen. Amen.
Watu wanatiwa nguvu.
Tunapokea nguvu.
Wakati dunia inalalamika, wakati jamii inatukana, kuna watu wanatiwa nguvu.
Ndio. Ndio, ndio. Tunapokea nguvu mpya.
Jackson anatiwa nguvu. Watu wanatiwa nguvu.
Tunapokea nguvu mpya.
Zakaria anatiwa nguvu.
Nguvu mpya. Hallelujah.
Sostini anatiwa nguvu.
Nguvu mpya.
Yakasaka.
Rimaseka.
Gideon,
Yes.
angalizo la kwanza katika udhaifu, anaambiwa ajenge madhabahu.
Ndio. Kabisa. Ajenge
Anaambiwa jenga madhabahu, hautapoteza, utatiwa nguvu.
madhabahu. Yes. Yes.
Utatiwa nguvu.
Mpya.
Jenga madhabahu.
Madhabahu kwanza.
Robert, utatiwa nguvu.
Karaba. Yes.
Utatiwa nguvu.
Nguvu mpya.
Kwa majira haya haya utatiwa nguvu.
Haya haya. Nguvu mpya. Amen.
Nimewaambia siku ni tofauti.
Kabisa.
Siku ni tofauti.
Kabisa.
Tarehe zinaweza kufanana,
Ni sawa.
mwezi unaweza kufanana, mwaka unaweza kufanana, lakini kila siku ni mpya machoni pa Bwana.
Ni sahihi. Kabisa. Ndio. Amen, amen.
Mtatiwa nguvu.
Amen.
Inua mikono yako.
Yes.
Baba, watie nguvu.
Amen.
Watie nguvu.
Pumzisha my people.
Watie nguvu.
Strengthen them.
Watie nguvu.
Empower them.
Mtume Paulo anasema, ninamjua mtu mmoja alikuwa katika roho sijui, alikuwa katika mwili sijui, lakini mtu yule alikuwa ametiwa nguvu.
Yes. Ndio. Sijui. Sijui. Ndio. Amen.
Jesus, kiwa umeinua mikono yako, nataka nimwachie Mungu aseme na maisha yako.
Lord. Yes. Amen, amen.
Yamkini umepata ndoto nyingi na zingine zimekuvunja moyo na nzuri zimepita hujaona chochote, lakini leo Mungu ameifanya siku hii utamke kuwa ni siku yako na uondoke ikiwa ni siku yako.
Kabisa. Yes. Kabisa. Yes. Amen, amen. Amina, amina.
Gideon hakujua.
Hakujua.
Anasema mimi ninatoka ukoo mdogo,
Ndio.
mimi natoka sehemu dhaifu.
Kabisa.
Inua mikono yako, malaika wa Bwana yuko hapa.
Yes. Amen.
Gideon anasema
Yes.
Mimi ni wa ukoo mdogo na kabila letu ni dogo, lakini Mungu anasema nijengee madhabahu.
Maskini. Ndio. Madhabahu.
Mimi sijui, kila mmoja anajua alikotoka.
Ndio. Amen.
Wengine leo unaishi maisha ambayo hayatafsiriki
Kabisa.
Vijana wawili, mwingine kaota ndoto kwa niaba ya Gideon.
Yes.
Gideon bado anashangaa.
Yes.
Lakini kijana wa mtaani ameota ndoto, anamwambia mwenzake. Gideon anasema, anashangaa, mbona wanataja jina langu?
Yes. Yes.
Akasema ndoto hii.
Ndoto hii.
Alitafsiri ndoto hii.
Yes.
Uliyeinua mikono ndoto hii.
Ndoto hii.
Anasema itainua upanga wa Gideon.
Amen.
Kwa Midian.
Amen.
Mungu anaenda kumuinua mtu kwa ajili ya maisha.
Amen.
Watakaopigana na wewe hawatastahimili.
Amina.
Hawatastahimili.
Amen.
Na leo ndio siku unabeba mamlaka.
Amina, amina.
Wachawi wote wataumbuka getini kwako.
Yes. Amina, amina.
Paka zao
Yes.
zitakufa vifo vya ajabu.
Amina, amina.
Kunguru.